With only 11 days left to the big day, NASA presidential candidate Raila Odinga led his campaign team to Turkana County. Raila calling on the Turkana people to come out in large numbers and vote in the NASA government so as to achieve change.
Tarehe 8 na ni siku 11 pekee, mujipange na mujitokeze kwa wingi kabisa, ili zile kura zitahesabika hapa, Uhuru atakuwa akilia machozi. Tunaelewana kabisa?
Accompanied by area governor Josphat Nanok and his co-principals, Odinga wondered why the great Turkana County, which is rich in minerals and oils, was still lagging behind in development, blaming the Jubilee government for the sad state of affairs.
Nanok amesema mafuta inayochimbwa Turkana mpaka kiasi yake itumike kusaidia uchumi wa Turkana. Bunge ilipitisha sheria kusema asilimia 10, 10% ya hiyo pesa ibaki hapa. Uhuru alikataa kuweka saini.
The NASA team promised to address the current poverty state of the county if it ascends to power.
Sisi watano na kwa timu yetu iko gavana wenu Nanok. Tunataka Uhuru na Ruto waende nyumbani mapema. Sisi kama wananasa tukichukua serikali, sera yetu kubwa zaidi kuliko zote ni ya elimu. Katiba ya Kenya mpya inasema elimu ni haki kwa kila mtoto wa Kenya. NASA ikiingia tu tarehe 1 mwezi wa 9, hapana ahadi ya uongo ya Uhuru alisema analeta laptop, sijui kama hapa zilifika. Hakuna. Kutoka tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu, mama, baba, mtoto akienda shule kutoka nursery mpaka form 4 hautalipa hata ndururu yoyote.
The NASA team will continue with its vote hunting mission tomorrow when the five principals visit Kajiado County. Reporting for Channel 1 News Hour, I'm Ron Cliff Odit.